Afrika na MEDEAMA, nani ulimpa nafasi kabla ya kuona kikosi?
Mimi Yanga kwanza walinidisappoint toka kwenye mechi ya ugenini ile, kwa sababu mimi nilikuwa nategemea na nilisema kabisa kwamba Yanga kwa ukubwa wao, maanake unajua kila mechi inayokutanisha timu mbili, zile timu mbili unazipima kwa weight yake. Of course huwa tunatoa advantage sana kwa timu za North Africa, lakini kuna wakati unapozungumzia historia ya football ya Ghana, najua mpo umefika Ghana kule, MEDEAMA sio moja kati ya majina makubwa ambayo yanamtisha mtu yoyote.
Naam.
Hapo utazungumzia timu kama Hearts of Oak Accra, timu kama Asante Kotoko, utazungumzia timu kama Obuasi Goldfields miaka ile, na hata miaka ya karibuni hapa walikuja kina Berekum Chelsea. Kwa hiyo MEDEAMA sio timu ambayo inaweza ikamtisha Yanga.
Yes.
Na jana,
Lakini hata hao uliowataja kwa sasa sioni, eh?
yeah, of course. Si ndio, yani angalau hata akija unaweza ukapitia kwenye historia ukamuona Asante Kotoko ana nusu fainali 10, amebeba kombe mara moja. So MEDEAMA sio aina hiyo ya mpinzani, na jana Yanga walishinda kwa kustahili kabisa, na actually walipaswa washinde zaidi ya zile. Yanga hawakuwa wanadaiwa vitu vingi sana kwenye mashindano ya mwaka huu, na tukiangalia kwa mechi zilizobaki, mind you, sasa hivi Yanga na MEDEAMA wamecheza mechi 4.
Ndio.
Belouizdad pamoja na AHLY wamecheza mechi 3 na wana mechi yao moja ile ambayo inachezwa. Ni mechi ambayo kama kwa mfano akitoka sare, watakuwa wanafikisha point 5 kila mmoja na kufanya kundi sasa liwe na timu 3 ambazo zina point 5 kasoro MEDEAMA.
Ndio.
Ugumu kwa kampeni ya Yanga unakuja na kweli kwamba lazima washinde mechi yao ya nyumbani dhidi ya Belouizdad, na sio tu kushinda bali washinde kwa endapo patahitajika kutazama mambo ya head to head, japo nadhani kila timu kwa mfano ikishinda mechi zake, hiyo fursa ya kutazama head to head itakuwa ipo, kwa sababu kutakuwa na clear difference ya point. Kwa hiyo Yanga anachotakiwa kufanya ni kushinda mechi zake mbili zilizobaki, kwa sababu possibility kwa mfano ya Belouizdad ambaye sasa anahesabika kuwa na mechi 3 ikiwemo mechi dhidi ya MEDEAMA nyumbani, possibility ya Belouizdad ya kuvuka kabla ya Yanga ni kubwa, hata Belouizdad akipoteza mchezo wake dhidi ya AHLY, kwa sababu you don't see Yanga akienda Cairo na kupata ushindi katika mechi ambayo AHLY naye atahitaji kushinda ili kudetermine kama anavuka kwenye nafasi ya kwanza ama kwenye nafasi ya pili.
Yeah, point.
Kwa hivyo mazingira ya Yanga ni magumu sana.
Ila kwenye mechi ya Belouizdad uhakika upo kwa Yanga Afrika kuweza kufanikiwa.
Upi?
Of course upo, no doubt kuhusu hilo.
Hapa nyumbani.
No doubt, no doubt.
Yes, kwa hapa nyumbani.
Wanaweza kushinda, lakini ili
Sijui wenzangu Belouizdad mnaichukuliaje
Ndio mimi nashangaa.
Yaani ndio hivyo hivyo ambavyo Wydad ilikuwa inachukuliwa na Kala.
no. Labda tuelewane taratibu, tuelewane vizuri.
Ndio.
Unajua mchezo wa mpira wa miguu, mimi nakumbuka wakati Everton walivyokuja Tanzania hapa, niliwahi kuzungumza na kocha wa Everton wakati ule, Koeman, Ronald Koeman, na akasema kwamba kitu kinachofanya mchezo wa mpira wa miguu kuwa mchezo bora duniani ni ile hali ya uncertainty.
Yes. Ronald. Yes.
Yani wanaweza wakacheza Barcelona na Simba hapa, nyinyi mkasema wote Barcelona anashinda, alafu ikatokea kinyume. Football imetupa hizo moments nyingi sana.
Kabisa.
Unajua kwa mfano Maziku leo hii ukawachukua,
Kwenye ushindani wa uhalisia.
yes, ukawachukua Pazi pap, ukaweka hapa dola bilioni 2 Pazi, ukachukua timu ya college ya Marekani, tena sio hata timu bora, chukua timu ya katikati, bwana chezeni hapa, gombanieni hela.
ya Marekani?
Mara 8 kati ya 10 Pazi anafungwa. Hiyo yani hiyo tunajua kabisa kwa sababu nyingi sana. Pazi wanaweza wakawa na kota ya kwanza nzuri, kota ya pili nzuri, lakini game outcome nzima watafungwa. Hiyo sio kwenye football.
Watawafunga.
Tanzania hapa tuliwahi kuifunga timu
Nataka nimwambie Maziku sema tofauti tuhifadhi clip.
inakwenda kwenye World Cup New Zealand. Na New Zealand kwenye ile World Cup hawakupoteza mchezo wote. Sawa, lakini walifungwa na Tanzania.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kuzungumzia tu kuifunga timu, Yanga, Simba zinaweza zikacheza na timu yoyote hapa zikaifunga.
Kwa hapa nyumbani.
Sawa, yoyote ile.
Faida inaonekana iko kubwa sana.
Of course sasa tukianza
Jeff samani kidogo. Tukubaliane katika kukubaliana. Kwa maana kwamba pamoja na huu ni mchezo wa mpira ambao matokeo yake hayajulikani, lakini ubora wa kikosi pia lazima uwepo.
Na ndo nilikokuwa naelekea huko. Na kama tunakumbuka maneno niliyozungumza mwanzoni, nilisema muda wote ule wewe timu ya East Africa unakopangwa na kwenye kundi na timu ambayo ni bingwa wa Algeria, bingwa wa Misri, wewe hapo yani ni fungu la kukosa. Sawa.
Ishia hapo hapo Jeff, taharibu mbele.
Sawa, turudi sasa kwa Pacome Zouzoua. Mechi 4, mabao 3.
Zouzoua.
Ni mchezaji ambaye tayari ameshajiwekea daraja lake na sasa hivi wanayanga wanaamini kwa kile ambacho anakifanya na yeye pia anakithibitisha.
Wow. Yes, yuko kwenye performance ya nzuri yeye individual, lakini as a group ndani ya Yanga wachezaji zaidi ya watatu watano wako kwenye kiwango bora.
Yeah.
Kwa hiyo kufanya kazi ya pamoja inakuwa na nafasi kubwa sana. Zouzoua amejiongeza kwenye score, uwezo wa kufunga.
Yep.
Yes, ni kitu ambacho kitamtambulisha kwa haraka na kinaweza kumpa platform ya kuonekana.
Na aina ya mabao anayofunga pia.
Yes. Na kwa swali lako hilo nikumbushe.